Ni pamoja na shirika hili la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, lakini pia wanafamilia, ndugu na jamaa wa hawa wanajubilei wa miaka tofauti tofauti walioko hapa. Watawa hawa ni zawadi kubwa ya Mungu, na siku hii ya leo hayo wanayoadhimisha sio ya kwao tu, ni ya shirika, ni ya kanisa na ni ya jamii. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana tunaadhimisha hapa leo, ni kwa ajili ya taifa lote la Mungu. Tumekuja kumshukuru kwa sababu ya hawa wapendwa wake. Wote kwa wote tunamshukuru mno Mungu kwa zawadi, kwa baraka na kwa upendeleo huu. Si mahali pote katika kanisa la Mungu tunaweza kukutana na zawadi hii ya watumishi wa Mungu wanaoadhimisha miaka 25, hapo hapo miaka 50, hapo hapo miaka 60, hapo hapo miaka 75, hapo hapo jubilei. Yani hapa leo mmejaa, yani mmejaa kabisa furaha, yani hapa, yani jubilei zote zipo. Jubilei ya miaka ni za kanisa, Jubilei ya miaka 25, wanajubilei wa miaka 50, wanajubilei wa miaka 60, wanajubilei wa miaka 75. Yani wamekwenda. Hapa kuna mambo makubwa, tumpe Mungu sifa na utukufu. Kwa kweli ni jubilei kuu, ni shangwe, vigelegele vipigwe katika ukumbi huu mtakatifu, vitangaze jambo hilo kubwa. Vigelegele vipigwe katika ukumbi huu mtakatifu, vitangaze furaha hiyo kubwa. Ni kweli ni siku ya furaha sana sana tu, kama ilivyosema, si kwa hawa masista wahusika tu, miaka 75, miaka 60, miaka 50, miaka 25, lakini na kwa hawa wanashirika na kwa kanisa lote la Mungu na kwa taifa lote la Mungu. Hii ni baraka kubwa ambayo iko leo, si kanisani tu, lakini pia ni baraka kwa jamii, ni baraka kwa ulimwengu wa Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu wapendwa, hawa masista wa Jubilei tunaoshirikiana nao kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kibinadamu hatuna maneno ya kutosha ya kumshukuru pamoja nao, hatuna. Tunaunganika na Mtakatifu Paulo katika hiyo barua yake kama tulivyoisikia kwenye hilo somo la kwanza, kwamba anasema ninamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote, na hamkupungukiwa na karama yoyote, hamkupungukiwa na chochote muhimu kilichohitajika katika safari yenu ya miaka 25, miaka 50, miaka 60, miaka 75. Aliyepungukiwa nyinyi wanajubilei na kitu cha pekee kabisa, nyosha mkono, tumwombe Mungu akiteremshe sasa hivi. Nyosha mkono. Hakuna. Mungu amewatajirisha sana sana tu, kwa namna ambayo hamna hata maelezo. Amewainua sana, amewainua akawapa upendeleo wa pekee mno. Sasa ni hapo tu tunaunganika na Paulo, tunasema tunamshukuru Mungu kwa niaba yenu. Nyinyi mnaposhukuru, na hapo hapo tunaunganika na nyinyi kumshukuru.
Tunamshukuru kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirishwa, mlitajirika katika yeye kwa namna zote, kwa namna zote. Hamkupungukiwa na karama yoyote. Kwa maneno mengine, hamkupungukiwa na zawadi yoyote. Zawadi yoyote mliohitaji kiroho au kimwili, vyote mlipata. Mlipata kwa njia ya kanisa lake takatifu. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura hiyo ya kwanza mstari huo wa 3 mpaka wa 8, tunaunganika na Mtakatifu Paulo kumshukuru pamoja nanyi. Kwa kweli katika safari yenu, iwe ni ya miaka 25, miaka 50, miaka 60, 75, katika hiyo safari mmetajirishwa sana, na hivi kwamba hamkupungukiwa na jambo lolote. Ndio maana mko hapa leo na mnaonekana hivyo. Yaani ni ajabu, watu wametembea miaka 25 wanaonekana kama wanafunzi wa sekondari. Yaani hata waonyeshi, hata nyuso wasianza kukunjika. Haya, tukienda hawa miaka 50, nao ni watu ambao kweli miaka 50 ni mingi jamani. Kutembea hata kilomita 50 si rahisi. Kuhesabu mpaka 50, wengine hapa hamfiki. 1 2 1 2 3 1 2, unaanza unarudi huko, unaanza 50. Lakini cha ajabu, karibu wote wako vizuri na wako kwenye utume. Miaka 50 ya utawa, weka hapo ya kuzaliwa, hatujui ni mingapi, kama 20, 25, miaka 75 wako kwenye utume, wanachapa kazi katika shamba la Bwana. Makofi kwao na vigelegele. Lakini ukija hao wa miaka 60 kwa kina Mama Agreda, yani tulikuwa tunatazamia mngekuwa vitandani mnatembea mnalia tu, lakini yani mpaka leo, yani huyu ni mtaalamu wa Kiingereza, kila wakati ukimkuta anakuambia how are you bishop, are you feeling well? Sasa na mimi naingia hapa hapa ni mchokozi, mwambie okay, I'm feeling well, what about you? Yani, can you speak English nicely as you were talking when you were coming to greet us in Segerea Major Seminary? Because you remember the rector was giving you a chance to talk with the seminarians. Can you? Of course I can. Unaona? Yani yuko vizuri. Yuko vizuri. Mama Agreda yuko vizuri mpaka leo. Unaweza hata kuchaguliwa tena mama mkuu. Ameniambia shut up. Sawa mama. Okay mother, no problem. I close my mouth. Yaani ni mkali, yuko pale pale pa mwanzo tu. Sasa kwa kweli, yani hebu fikiria miaka 60. Miaka 60 ya utawa, hujaweka ya kuzaliwa mpaka hapo alipoingia utawa, bado wako kazini. Bado wengine hapa ni manesi wanatibu. Inakuwaje? Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Si kwa sababu ya neema ya Mungu. Hata kwa kweli tukijaribu kuangalia yale marika yao waliokuwa wanaenda nao shuleni kule mtaani, kwa kweli wengine kama wapo, yani hawawezi hata kusimama, wamechoka. Lakini nyinyi kwa neema ya Mungu na jinsi mnavyotunzwa na kanisa la Kristo, mnaonekana vijana bado. Hongereni sana, tunawapongeza. Sasa miaka 75, just imagine, sio ya kuzaliwa, ya utawa. Yuko hapa na tabasamu tu. Yuko hapa na tabasamu, yuko anasali na sisi, anashiriki katika liturujia takatifu na kanisa la Mungu, anatembea na jamii katika maadhimisho yake, anatembea na mwaka mtakatifu 2025, miaka 25, miaka 75. Yaani kwa kweli tunasema jambo hili limefanywa na Mungu. Jambo hili, neno hili ni kubwa na limefanywa na Mungu mwenyewe. Tunaendelea kumpa Mungu sifa na utukufu kwa hayo tunayoadhimisha hapa siku hii ya leo. Wapendwa, Tunaadhimisha jubilei hizi za watawa wetu katika hiyo miaka yao tofauti tofauti, tukiwa katika jubilei kuu. Tukiwa katika jubilei kuu, mwaka mtakatifu wa jubilei, kuendana na mpango wa Mwenyezi Mungu, kuendana na mpango wa kanisa takatifu 2025 jubilei. Sasa hapa pia kuna kitu kwa kweli tunaonea sana wivu hawa wana jubilei. Yaani wako wanapoadhimisha jubilei zao, wanaadhimisha hapo hapo tuko kwenye jubilei, jubilei ya miaka, jubilei ya kanisa, jubilei ya kanisa 2025 kwa kufuatana na mpango wa Mwenyezi Mungu kuanzia kwenye maandiko matakatifu kama tulivyosoma kwenye somo la kwanza. Yaani huu mwaka mtakatifu ni mwaka wa pekee sana. Naona tulipofungua Baba Mtakatifu Francisco, pamoja na kwamba hali yake haikuwa nzuri, lakini alikuwa ameketi kwenye kiti amefungua mlango. Yaani ni mwaka mtakatifu 2025. Alikuwa ameketi ule usiku saa 4 kamili usiku akafungua ule mlango wa neema, mlango wa jubilei. Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu kuendana na zile taratibu za tangu maandiko matakatifu, tukisoma kadiri ya maandiko matakatifu kwenye Mambo ya Walawi ile sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 19, kama alivyotusomea msomaji wetu vizuri tu, mwaka huu uliwekwa na Mungu mwenyewe kwa wana wa Israeli, ukawa ni mwaka endelevu kwa kanisa. Kwa kanisa. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, mutahesabu miaka saba, miaka saba mara saba, itakapofika miaka 49 muanze kutangaza jubilei, maana mnaingia 50. Ni mwaka mtakatifu, ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa kumshukuru Mungu, ni mwaka wa kumwadhimisha Mungu kwa namna ya pekee. Yaani mambo yote yawekwe pembeni, mwaka mtakatifu uadhimishwe. Ni sabato ya Bwana, ni siku ya Bwana, lakini imefanywa endelevu ikawa ni mwaka mmoja. Sasa huu mwaka mtakatifu nao ukiufanya tafakari ya kiroho ya kiinjili, halafu unaona kwamba hawa wapendwa wetu wamewekwa hapo, wameangukia hapo kwenye huu mwaka mtakatifu. Huu mwaka mtakatifu uliwekwa na Mungu na kanisa likaendeleza mpaka leo, na nyinyi mko hapo hapo, mko hapo kwenye kanisa. Yaani inakuwa kama nyinyi yani ni wapenzi wa kanisa zaidi. Kwani na sisi wapenzi wa kanisa? Kwa nini hizi jubilei zetu yani nyingine zimeangukia mwaka jana, nyingine zitaangukia mwaka kesho na ule mwaka mwingine, lakini hautakuwa tena ni mwaka mtakatifu wa kanisa. Hautakuwa tena ni mwaka mtakatifu ambao ni mwendelezo wa ule mwaka mtakatifu ambao Mwenyezi Mungu peke yake alimwambia Musa uwepo. Mtahesabu sabato saba, mtahesabu miaka saba mara saba, mtakapofika 49 lile baragumu lipigwe. Pigwe. Sasa sikilizeni, anasema mwaka wa jubilei ni mwaka wa kupiga baragumu. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa kupiga baragumu. Kama jubilei maana yake nini? Anasema neno jubilei, jubilei kwa asili maana yake ni baragumu. Ni baragumu linalopigwa kila mwaka wa 50. Baragumu lenye sauti kuu kutangaza kwamba kuna jambo la pekee. Sasa mimi ninaguzwa kwamba hilo baragumu la kanisa linapopigwa na hawa wanapiga. Napiga baragumu la kanisa lote na nyinyi mko hapo ndani. You are very special. You are very special. Yaani hamkufanana na sisi, hongereni. Hamkufanana na sisi, mmetupita. Kwa kweli, yaani mwaka mtakatifu ni kitu kizito sana. Mwaka mtakatifu. Ingawaje hapo hapo nyinyi kama nafsi iwe ni miaka 25, msiwe na wasiwasi. Niwaeleze kidogo hapo. Miaka 25 imeletwa na kanisa. Mjisikie kabisa ni jubilei ya kanisa. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni miaka 50 tu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, sabato saba zitangazwe. Baada ya sabato saba basi baragumu liandaliwe, lipigwe, litangaze Kwamba ni mwaka wa Bwana. Sasa ikaonekana huko katika safari mama kanisa alivyo na hekima na busara, akaona sio wengi wanaofikia 50. Naona sio wengi wanaofikia 50. Yaani kama nyinyi wa 50 hapo, yaani huwezi kusema mmependelewa. Sasa niwaambie kitu fulani ambacho manesi wako hapa, msikasirike. Kuna baba mmoja alikuwa hospitalini, sasa anaumwa, alikuwa ameambiwa sijui na utumbo, yani alikuwa hawezi kula, akaambia ni utumbo umejifunga. Sasa akaambiwa utakatwa huo utumbo. Yani sasa, kwa hiyo sasa akiwa pale nesi akaenda akamwambia, what's your problem, shida yako nini hapa baba? Akamwambia ninaambiwa kwamba sasa nina tatizo la utumbo umekunjika, nitapaswa kupata operation. Akamwambia una miaka mingapi? Akamwambia nina miaka 71. Akamwambia ungepaswa kuwa umeshaondoka, unakula chakula cha watu wengine hapa, ungepaswa kuwa umeshaondoka. Yule baba akamwangalia akamwambia, mwanangu unasemaje? Nimekwambia utaratibu ni miaka 70, ukiwa na afya njema 80, unapaswa kuwa umeshaondoka hapa, unakula vyakula vya watu. Oho, yani yule baba akanong'onea pale. Basi mtoto wake akaja akamwambia, naomba unirudishe nyumbani, hawataniulia hapa hospitalini. Yani wananiambia kwamba nakula chakula cha watu, mbona kule nyumbani nakula chakula changu tu, sijala chakula cha watu. Sasa sio nyinyi manesi hapa, kuna manesi wengine watakatifu, mko vizuri, lakini ni somo pia. Sasa wangekuja hapa, yani hako kanesi kangekuja hapa, sijui kangesema nini kwa huyu wa 75. Mwambie tafadhali, sisi tunataka kufagia, yani naomba uondoke, tunafagia nani darasa letu. Sasa akifika tena kwa mama Greda, sijui angesema nini. Wakifika, kwa hiyo yani 70 50 muko hapo kwa sababu hapo ndipo kanisa liliona kwamba watu waadhimishe, watu wapongezwe. Lakini 25 msijali, pamoja na kwamba bado mko vijana vijana, msijali kwa sababu turudi hapo kwenye mwaka mtakatifu 2025. Mimi nazungumza na hao wa 25 tu. Masista wapendwa wa miaka 25. Jubilei kuu 2025. Mahujaji katika matumaini. Si mnatembea katika matumaini, na nyinyi ni kama mmeshaiona 50 kwa mbali. Yaani mnaanza kuishangilia. Na sisi hapa tunawashangilia kwa kweli, mtafika hapo tu tena kwa sababu mna dada zenu ambao wametangulia. Kwa hiyo na nyinyi msijali kwa sababu hiyo 25 imeletwa na kanisa lenyewe baada ya kuona kwamba kwa kweli ni wachache sana wanafika mwaka wa 50. Basi wakasema 25 pia, na ndiyo maana hata jubilei kuu. Jubilei kuu mwanzoni ilikuwa ni miaka 50 tu. Kila baada ya miaka 50 tunaadhimisha jubilei kuu ya kanisa. Kanisa likasema hapana, tunarudi 25 alafu 50. 25 kila baada ya 25 tunaadhimisha. 25 tukiwa kwenye 50 tunaadhimisha, tukiwa 75, tukiwa 100. Kwa hiyo ikawa. Kwa hiyo na nyinyi mko mahali pazuri tu, msiwe na tembeeni katika matumaini. Kufumba na kufumbua na nyinyi mnaingia 50. Kwa hiyo mnaona yani jubilei hii ya miaka 50 ya kanisa ni kitu cha heshima na cha pekee sana. Sasa kinachofurahisha, kanisa lote ulimwenguni linapokuwa linaadhimisha hicho kitu ambacho kilitoka kwa mdomo wa Mungu Mwenyezi, na nyinyi muko hapo, kwa kweli mmependelewa sana, tunawapongeza sana. Sasa tunaposema tunawapongeza, sikilizeni, nasema mwaka wa jubilei ni mwaka wa kupiga baragumu, kutangaza. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa kupiga baragumu kwa sauti, kutangaza kwa sauti kuu kwamba kuna jambo. Sasa ndivyo mnavyotangaza kwamba hapa kuna jambo kuu. Naomba tuwapongeze na tutangaze makuu ya Mungu mahali hapa. Makofi na vigelegele kwa nguvu mpaka kule nje. Amesema jubilei kwa asili yake maana yake ni baragumu iliyopigwa kila mwaka wa 50, na baragumu hiyo ilipigwa kwa sauti kuu kutangaza jambo kuu la kimungu katika ule mwaka wa 50. Kumbe wapendwa, tunawaonea wivu, wivu mtakatifu, lakini msije mkaseme sasa Yaani kwa vile tunaonea wivu mnaweza kuondoka kesho, maana tunaweza kuwatupia dawa fulani. Hapana, ni wivu mtakatifu. Tungetamani na sisi tuwe hapo, lakini basi Mwenyezi Mungu ana mpango wake kwa kila mmoja. Tunawapongeza sana. Mko kwenye huo mwaka wa Jubilei, mwaka wa kupiga baragumu, kutangaza makuu ya Mungu katika safari ya wokovu. Miaka 50. Miaka 50, msikilize kidogo, mwaka wa Jubilei ni mwaka wa upatanisho, ni mwaka wa utakaso, ni mwaka wa uhuru, kuwaachia watumwa warudi katika jamaa zao. Ni mwaka wa ukarimu, kuonyesha huruma ya Mungu, kuwaachia watu wale mashambani bila wewe tena kufuatafuata huko mashambani. Ni mwaka wa kukaa nyumbani tu usilime. Ni mwaka mtakatifu, ni mwaka mtakatifu. Mwaka wa Jubilei ni mwaka mtakatifu. Ni mwaka mtakatifu unaodai mabadiliko, unaodai toba, utakaso, upya wa maisha. Mwaka wa Jubilei ni mwaka wa Jubilei, ni mwaka wa kuonyesha haki, wa kutenda haki, wa kuacha kabisa kudanganya watu, kusimama daima katika haki na ukweli. Ni mwaka wa kuweka maazimio ya kumcha Mungu, kumrudia Mungu, kushika kiaminifu amri za Mungu, kwani yeye ni Bwana Mungu wetu. Haya yote yako hapa kwenye kitabu cha Walawi sura hiyo ya 25 mstari huo wa 20 mpaka upo hapo. Yote yanapatikana hapo kwenye hicho kitabu kwa Walawi sura ya 25 mstari wa 8 mpaka 18. Kumbe wapendwa wanajubilei, tunaoshirikiana nanyi leo kumshukuru Mungu, lakini wakati huo huo tunaowapongeza. Sisi tunaamini kwamba iwe ni 25, iwe ni 50, iwe ni 60, iwe ni 75, mmeshapita, mmeshaangalia kwenye huo mwaka mtakatifu. Ni mwaka mtakatifu ambao kwenu pia ni mwaka mtakatifu. Mwaka wa Jubilei, mwaka wa 50 ni mwaka mtakatifu. Hata 25 ni mwaka mtakatifu. Maana kanisa limeshatangaza, sio 50 tena, hata 25. Alafu tunakwenda 25 ni jubilei ya nini? Ni jubilei ya fedha. Alafu tukienda 50 jubilei ya, alafu tukienda 75 jubilei ya, zote ziko hapa leo hii. Zote zipo hapa. Sasa kanisa linapenda kutoa hiyo nafasi ili wale watu ambao hawawezi kufikia kwenye 50 waweze pia nao kuadhimisha jubilei ya miaka 25. Hiyo ni ya kanisa. Na hapa ni vizuri iwe wazi. Kuna watu ambao siku hizi wakiadhimisha miaka 5, sijui ni ya upani ya utawa, wanasema tuna jubilei. Hamna jubilei nyinyi. Hamna jubilei. Semeni tu kwamba mnakwenda kumshukuru Mungu kwa kumbukumbu ya upadi au utawa au ndoa. Lakini msitumie neno hilo tunakwenda kuadhimisha jubilei. Jubilei kama sisi ni wanakanisa tuheshimu utaratibu wa kanisa. Inaanzia 25, inakwenda 50, inakwenda 75, inakwenda 100 na kuendelea. Na inapata pia utaratibu wa jubilei kuu ya kanisa. Kumbe sasa hawa hapa leo wapo kwa haki kabisa. Hawa walioko kwenye miaka 60 sio kwamba wako mahali pabaya. Wamepitiliza. Wamepitiliza. Wao ni wa 50 lakini wamepitiliza tena, wakaenda mbali zaidi. Nao ni wa kupongeza zaidi kuliko wale wa 50. Na huyo wa 75 tena, yani ni kwamba kanisa lote limgeukie, limpongeze kwa kweli. Nyinyi wana jubilei, tunapoadhimisha pamoja jubilei hii, tunawaomba mupige mstari kwenye hicho kipengele kinachosema kwamba mwaka wa jubilei ni mwaka mtakatifu. Mwaka mtakatifu. Na nyinyi mjitahidi sana uwe mwaka mtakatifu kwenu. Mwaka mtakatifu. Siku moja kuna sister mmoja alikuwa anamsumbua sana mama mkuu amlete kwa askofu.
Akamsumbua maana alikuwa anapenda asindikize. Sasa na ananipigia simu, ananiambia nataka kuja kukuona kwa jambo muhimu. Sasa nikafikiri kuna kitu gani tu? Yaani mpaka huyu sisi anavyomfahamu ni mama wa heshima kweli. Ni kitu gani tena ambacho amekiona jimboni anataka kuja kuniambia? Maana daima akiona chochote kwangu au kwa watu wengine ananiambia. Nikasema ni kitu gani? Na mama mkuu akanipigia simu akaniambia, mama sister fulani anataka kuja kukuona. Nikawa naogopa, nasema kuna nini? Basi wakati mwingine nikasema sasa anapiga simu, nimeshakwambia nina kitu muhimu cha kuambia. Kwa nini kila wakati unasema una nafasi, unataka nife nacho? Nikamwambia hapana mama, naomba uje. Eti mama mkuu akahangaika kumleta. Tukaketi. Yaani mama mkuu akatoka nje. Akaniambia sister ana jambo muhimu. Kamwambia karibu. Baba Askofu, nimekuja kukuambia kwangu huku ni mwaka mtakatifu. Ninaingia mwaka wa 50. Sasa mimi nikawa nacheka, tunachekea huku unachekea kifuani taratibu huko. Akasema nimekuja kukwambia nina mwaka mtakatifu. Nikamwambia sasa kwa nini umemwambia mama mkuu aondoke? Kwani hiyo ni siri mama? Akaniambia sasa mwenyewe mama kuondoka aondoke, lakini nimekuja kuambia mimi nina mwaka mtakatifu. Kwa kweli kila kitu kimenigusa sana. Kimenigusa sana. Mwaka wa Jubilei ni mwaka mtakatifu. Ni mwaka mtakatifu. Basi nikakaa kimya tu. Yaani hakuwa na mazungumzo marefu. Akaniambia nakuomba uniombee niweze kuadhimisha. Baba Askofu, niko mwaka mtakatifu, nimefikia mimi ni nani tu, ni mwaka mtakatifu. Yaani anaposema na uso unabadilika. Kweli uso unabadilika. Sasa jamani, msione kwamba kuingia huu mwaka mtakatifu au nyinyi wengine wa 25 ambao mnauona kwa matumaini, kwa imani, si kitu kidogo, kitu kikubwa sana, ni kitu cha kimungu. Yaani ni Mungu anawezesha kweli. Kwa sababu kuna wengi kabisa, iwe ni kwenye ndoa, iwe kwenye utawa, wanaomba yani wafikie tu jubilei hata miaka 25. Hawafikii. Kweli au uongo? Kwani ile sister ambaye tumemzika kule Maloa juzi, kwani alikuwa na miaka mingapi? Miaka 24. 24 tu ameshaondoka. Kwa hiyo ni lazima tuone jambo hili kwamba ni jambo kuu na tusilione ni jambo la hivi hivi tu. Nyinyi wahusika mko kwenye mwaka mtakatifu. Mwaka mtakatifu, ningetamani mnaposema hivyo na nyuso zibadilike kama yule sister, ni mwaka mtakatifu baba askofu, naomba uniombee tu niadhimishe. Lakini kwa bahati mbaya hakuadhimisha. Hakuadhimisha. Hakuadhimisha na wenzake. Tumeenda adhimishia ndani kwenye chumba chake. Lakini baadaye tu hakumaliza siku mbili akaondoka. Mnaona eh? Kwa hiyo nyinyi si Mama Clara sio kwamba anasema mjiandae kwa miaka 60. Lakini tunasema tu kwamba kweli haya mambo ya Mungu, haya mambo ya Mungu msiyaone ni ya hivi hivi. Yanabeba kitu. Nanyi wapendwa wazazi, ndugu na jamaa, familia wa hawa masista, na nyinyi mjione ni watu wa fahari sana. Mumempa Mungu zawadi ya pekee kabisa. Kwanza kabisa wakakubali, mmekubali kutoa kwenye kanisa, mkakubali kuachia, wakawekwa wakfu, wakatengwa. Wakatengwa kwamba nyinyi ni mabikira wa Kristo. Hawa ni mabikira wa Kristo, mnavyowaona hapa ni wa Mungu tu, ni wa Yesu. Kwa hiyo ni wa mbinguni hawa. Wanajaribu kuishi mbingu kabla ya wakati. Hey, wanapoishi haya mashauri yao ya Injili, mashauri yao ya Injili ya umaskini, ya usafi wa moyo na ya utii, yani hizo ni fadhila ngumu sana, ni za malaika, ni za watakatifu. Lakini wao kwa neema ya Mungu wanaishi hapa, na kwa namna hiyo ni alama za mbingu katika kanisa, ni miali ya mbingu katika kanisa, katika dunia. Na hivi nyinyi ni watu wa pekee sana. Na wanapokuja hata huko nyumbani kuja kuwasalimia, mumshukuru Mungu, mmetoa miali ya mbingu, mmetoa kwa Mungu, na Mungu ana miali yake ambayo ya mbingu yuko huku duniani. Kuna alama za mbingu huku duniani. Ndio hawa watoto wenu, ndio hawa wanaitwa mabikira wa Kristo. Wameitwa kwa ajili ya Kristo. Sasa wanapokuwa wamekwenda hivyo, wakafanya hata hiyo jubilei ambayo imepigwa muhuri na kanisa, wanakuwa ni watu wa pekee kabisa, Ni watu wa pekee. Sasa inapokuwa kwamba pamoja na kwamba sasa ni wamama mkuu wako kwenye shirika la bibi yetu wa Kilimanjaro, lakini hatuwezi kuondoa kule kwenye ile familia waliotoka, kule kwenye ule ukoo. Nyinyi bado mnabakia kwamba ni watu wa pekee kabisa, mnapendwa na Mungu sana, mnapendelewa na Mungu sana kwa sababu ya hizi alama za mbingu mlizozitoa na ziko huku duniani kwa niaba ya Mungu, zinamwakilisha Mungu kwa sababu ya hii miali. Kwa hiyo na nyinyi ni watu ambao ni wa pekee, you are very special. Nyinyi wa pekee. Mbona hata mjipongezi? Yaani nikafikiri kwamba ningesikia vigelegele vipande huko mpaka huko altareni, kwamba na nyinyi mliotoa watawa kwa kweli ni watu wa pekee sana. Mungu anawapenda mno. Haitoshi, naomba wale wazazi wenyewe na walei tu wapokee hizo shukrani za Mungu. Watawa naomba msipige, maana si ndio nyinyi wenyewe. Sasa mnajipongeza tena. Naomba, nawaambia nyinyi kwanza, nawashukuru kwa kutoa hiyo zawadi, mkapenda waweke wakfu kwa ajili ya Mungu na wawe alama za mbingu huku duniani, wawe ni miali ya mbingu. Mungu anawapenda sana kwa upendo wenu, kwa ukarimu wenu. Naomba mjipongeze jinsi Mungu anavyowapenda nyinyi. You are very special. Wala sasa imetoka kidogo, wala ingawaje sijui kama wako watu wa sijui kama wako watu hapa wa mashati vile vigelegele sijavisikia. Mashati hamupo leo. Sasa mpige basi. Sasa mshukuruni Mungu sasa. Kwa kweli acheni utani. Basi leo ni siku ya furaha. Mmesikia kwamba kwenye liturujia sio mahali pa kupiga piga vigelegele, lakini hivi ni vigelegele vya kumsifu Mungu na furaha. Kwa hiyo nyinyi wazazi mshukuru sana kwamba mmepata watoto ambao wamechukuliwa na Mungu. Ni maboi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa sana. Ninaomba na hii muitafakari muweze kuona ukuu wa wito wa upadi na utawa. Mnapotoa watoto wenu, wanawekwa wakfu kwa mapadi, wanawekwa wakfu kwa watawa. Ni zawadi kubwa sana katika familia. Si zawadi ya kujivuna, lakini ya kumshukuru Mungu sana, na muone jinsi Mungu anavyowaenzi, na mnyenyekee sana, muone kwamba sisi ni wanani tu. Ni wanani tu mpaka Mwenyezi Mungu aondoe makohani huku. Yaani amewapaka mafuta, yani kwa mfano wa Kristo. Sisi ni wanani tu, anachukua watoto wetu wawe ni mabikira wa Kristo. Yaani wanaishi huku duniani kama malaika, hawaowi, hawaolewi, hawazai, wako tu, wanaendelea kung'ara uso uso tu. Ehe, ni wa Mungu hao. Hao ni wa Kristo. Kwa hiyo mumshukuru Mungu sana. Na wakija huko nyumbani ni tulipokuwa tuna ni kitu, yani kuna mambo ya kujifunza. Alipokuwa tunamzika Sister Kalista kule Maua, walitangaza kule nyumbani wakasema kulikuwa kuna kitanda chumba cha Sister Kalista tu. Yaani tangu awe sister akienda kule kwenye familia analala hapo. Nikasema na ni kweli ndivyo ilivyo. Wazazi wanawaheshimu sana masista, wanaheshimu sana mapadi hata kuliko maprofesa. Unaweza kuta familia ina maprofesa, lakini yule profesa akija mbele ya wazazi anaonekana sio kitu. Lakini kasista kakiingia tu miaka tu 25 tayari anaambiwa kwamba unalala hapo kitandani, wewe profesa hakuna chumba hapa, nenda ukatafute chumba huko chini. Sasa upendeleo huo yani ni unatoka kwa Mungu. Yani kuna kitu kinachowasukuma, huyu si wa kawaida tena. Huyu si wa kawaida. Hata kama tunamwona ni yule mtoto wetu yule yule, lazima mtunzwe kitu hicho. Lazima mkitunze. Kweli, yani kama ni vizuri kama mna masista huko nyumbani au mapadi, kwa vile ni mapadi wenu tu, wawe na chumba chao tu, mtu asilale huko. Na kiandaliwe vizuri na bed sheet nyeupe tu.
Isipokuwa nikija mimi kama nimekosa mahali pa kulala mnaweza kunipa. Ndugu zangu, kweli tumshukuru Mungu. Tunaongea juu ya jubilei kuu, lakini ni jubilei ambayo imeangukia kwenye, yani jubilei ya hawa wapendwa wetu imeangukia kwenye jubilei kuu ya kanisa, jambo ambalo ningependa wahusika wafanye tafakari, wajione jinsi Mungu anavyowapenda. Yaani ukijaribu kuangalia sasa, hawa ni watu wa 25 tu, ni watu wa jubilei kuu tu. Sasa hawa wa 25 watakapokwenda jubilei ya miaka 50 watakuwa ni mwaka wa kanisa. Inakuja tu maana kila baada ya miaka 25 wakienda 70 ni mwaka, ni jubilei ya kanisa. Ni jubilei ya kanisa pia, ni kanisa lote linaadhimisha. Wakienda 75 ni jubilei pia ya kanisa. Kwa hiyo mimi sio wa kawaida bwana. Yaani lazima tuwaheshimu sana. Sasa tuangalie kipengele cha tatu kwamba utumishi wa hawa wanajubilei. Wanajubilei hawa wa miaka 25, wa miaka 50, wa miaka 60, wa miaka 75 umekuwa daima ni utumishi wa baraka, utumishi wa amani, wa faraja, wa furaha na matumaini. Hilo ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu alimwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba yako, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe utakuwa baraka, nami nitawabariki wakubarikio, na katika wewe jamaa zako, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kimsingi hawa watawa wote wameitwa na Mungu katika hizo miaka hiyo yao ya tofauti. Wameitwa na Mungu kwa namna mbalimbali, na kwa sababu ya ukarimu wao, ukarimu wa nafsi, na kwa sababu ya kumpa Mwenyezi Mungu nafsi zao kama sadaka, kama dhabihu, kama kafara, kwa sababu ya utii wao, kwa sababu ya vipaji vyao, na kwa sababu sasa ya utumishi wao katika maeneo mbalimbali. Tupende tusipende, Mwenyezi Mungu amewabariki sana katika safari yao, katika mapito yao ya wito mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu amewabariki sana. Yesu amewabariki sana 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 sana. Na zaidi ya hapo, si wamebarikiwa wakawa baraka kama Abrahamu alivyokuwa baraka, maana alimtii Mungu. Na hawa baada ya kukubali kumpa Mungu nafsi, kutoa nafsi, kutoa nafsi si kitu rahisi. Nafsi, unatoa nafsi. Katika nadhiri zao unasikia kwamba wanasema wao si kitu tena. Wanatoa nafsi. Wanakuwa ni watu wa kutii, wa kufuata wanavyoambiwa. Lakini pia kutoa vipaji vyote kwa Mungu na karama zote. Sasa kwa sababu hawa wamefanya hivyo, tupende tusipende, na Mungu amewabariki sana. Amewabariki sana katika safari yao, katika mapito yao. Tukianza kuongea na mmoja mmoja hapa hatutamaliza. Utasikia miujiza, jinsi Mungu alivyowapendelea, jinsi Mungu alivyowabeba, jinsi Bwana Yesu alivyowapigania, jinsi Bwana Yesu alivyowainua mara nyingi walipoonekana kwamba wameanguka, lakini bado wakaendelea kung'aa. Sasa walikuwa ni baraka kama Ibrahimu alivyokuwa baraka, na hawa watawa wetu wamekuwa baraka, baraka katika safari yao ya wito, katika maeneo yao ya wito, na watu ambao wamehudumiwa nao kwa namna moja au nyingine wameonja baraka, nao wakawa ni baraka, wakaonja baraka za hawa watawa ambao wamebarikiwa na Mungu, wamebarikiwa na Bwana Yesu, wakaonja amani, yaani tu kwa kuwaona tu, lakini pia katika utume wao, katika mashauri yao, wakaonja amani, wakaonja furaha, faraja, matumaini mapya katika kukutana nao na katika utume wao.
Sasa ndugu zangu watawa pia na sisi zote mapadri, tuko kwenye ulimwengu ambao ni mgumu sana. Watu hawana amani, hawana faraja, hawana furaha. Ni hii furaha ya kidunia dunia tu. Akishakunywa hicho kipombe anaanza kupiga piga kelele, anafurahi furahi hapo, anakula nyama hapo, anafurahi. Lakini ile furaha ya kiinjili, furaha ya kimungu, furaha ya matumaini, matumaini yenye heri kama tunavyosema, people are suffering a lot. Sasa watawa hawa watasema wenyewe na sisi tunajua hata bila kuambiwa, wamekuwa ni alama ya baraka, alama ya matumaini, furaha, faraja, kutoa matumaini mapya. Na hii ni ya maana sana. Na ndiyo maana sasa watawa leo mnaona kwamba watu wengi sana wanaombea duniani. Wengi wako, wachache wako hapa, wengine walioko kwenye hayo maeneo yenu ya utume hakuweza kufika hapa. Mimi nafahamu kwamba hapa kuna watawa mpaka ambao wametoka Marekani, si ndio? Nafahamu kule Marekani wanavyoinuliwa mpaka maaskofu wanavyowainua, wana ofisi karibu na baba askofu wa jimbo. Who are you? Wewe ni nani? Lakini heshima kubwa sana, kwa sababu wanajua kwamba hapa tunaonja kitu cha pekee, tunaonja kitulizo cha pekee, furaha, matumaini, faraja, uaminifu kamili umelala hapa. Kwa hiyo hili lazima na sisi tuone, sisi tulio alama ya Yesu, tulio mwali wa Yesu huku kwenye hizi jumuiya zake, tulio alama za matumaini mapya. Je, tunafanyaje? Mimi nawasifu sana hawa watawa, maana wamekuwa hivyo, wangefika hapa. Lakini sasa tuwaige. Tuwaige kweli kwa baraka. Kwa baraka. Baraka. Baraka ya furaha, ya kupeleka furaha mahali popote ulipo. Hata kwenye jumuiya ya watu watatu, uwe baraka. Leta amani pale, leta furaha, leta faraja, leta matumaini mapya. Fanya watu wamuonje Kristo, wafurahi. Si kucheka cheka tu kwa sababu mmekula chakula kizuri hapo au mmekunywa sijui soda nzuri mnaanza kucheka. Hakuna. Yaani mcheke katika Kristo. Chekeni katika Kristo, yani kwa kweli, yani hawa hata yani wanavyocheka tu, huo ni mcheko wa kiinjili huo. Yaani injili, wamejaa injili. Sasa hii ni ya maana sana katika ulimwengu tunaoishi, na hakuna sababu ya kuwa mapadi, ya kuwa watawa kama hatui miali ya matumaini mapya. Matumaini mapya, yaani matumaini ya Kristo mfufuka, matumaini ya mbingu ambayo kwa sababu ya wito wetu, kwa sababu tumewekwa wakfu, ni lazima tunakuwa ni miali, miali ya mwanga, miali ya mwanga wa mbingu. Tunakuwa ni alama za mbingu. Tunawatuliza watu na watu wakituona watukimbilie. Sasa kuna watu ambao ninyi mnafahamu wenyewe, mimi naona wenyewe, yani ukiangalia nenda tu kwenye hizi shule ambazo zinaongozwa na watawa, yani uone jinsi wale watawa wanavyoongea na wale watoto, wanavyowashauri, wanavyowashauri wanapokuwa wamekosea, wanavyowasaidia katika malezi ya nidhamu, malezi ya maadili, malezi ya utii. Yani ile namna yake ya kumueleza, kutembea naye, ukienda hospitali, jinsi ambavyo hawa watawa wanavyokaa na wagonjwa. Wagonjwa wanaingia saa 8 usiku, unaamshwa kwenda kuingia kwenye operation, unachinja, sio kwamba unachinja, unapasua mtu. Yaani unaanza kumtibu mtu hapo, anaondoka asubuhi saa 12 yuko kanisani. Yaani unafikiri ni mtu wa kawaida tu, lakini kwenye maisha ya utawa kuna sadaka kubwa sana, na hizi ni za kwetu. Kwenye maisha ya upadi kuna sadaka kubwa sana, na hizi ni za kwetu. Kwa vile tumemchagua Kristu, ni lazima tuzikumbatie kama yeye alivyokumbatia ile sadaka ya msalabani na akatuletea wokovu. Sasa leo ni siku ya kuwapongeza hawa masista, wamekuwa baraka. Wamekuwa baraka. Naomba jamani, tukisema wamekuwa baraka mpige makofi. Wamekuwa baraka. Wameleta faraja. Wakaleta tabasamu. Kuna watu ambao tabasamu waliwafanya wengine wakatabasamu kiinjili. Sasa mnafikiri ni uongo hapa tunapiga bia? Yaani hizo ni fadhila za kiinjili, za kimungu.
Kufanya watu watabasamu kidogo, yaani meno yao yaonekane, kwa sababu ni ya uumbaji. Kuna watu ambao hawacheki hata siku moja, huwezi kufahamu meno yake yakoje, wacheke kidogo. Sasa tunawapongeza leo na tunawaomba, tunawaombea na tunaomba wazazi wapendwa mlioko hapa, ndugu na jamaa, nyinyi mlioinuliwa, mliobarikiwa kuwa na hii miali ya mbingu, hizi alama za mbingu huku duniani, huku kanisani, muendelee kuwaombea mahali popote walipo, mahali popote walipo, kama wako Tanzania, wako Uganda, wako Uingereza, wako Italia, wako Marekani, wako India, wako Australia, waweze kuwa miali ya matumaini, miali ya matumaini, miali ya faraja, miali ya furaha, miali ya tabasamu. Kumbe leo tunawapongeza kwa hilo, lakini sasa tumalizie kwa kusema neno juu ya Mama Bikira Maria. Wapendwa wanajubilei, miaka 25, miaka 50, 60 na 75. Ninaamini kwamba mmechagua misa ya Bikira Maria mkimwangalia hasa Mama Bikira Maria kama mama yenu, na kwa mambo mawili. Bikira Maria chini ya msalaba, samani. Bikira Maria akiwa chini ya msalaba, Bwana Yesu alipomwona akiwa chini ya msalaba na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu naye, akaja akamwambia, mama, tazama mwanao. Akamwangalia yule kijana, yule alikuwa anaitwa, wengine wamesema sasa hivi alikuwa anaitwa Yohani Mwinjili, lakini alikuwa anaitwa mwanafunzi aliyependwa na Mungu, aliyependwa na Yesu. Tazama mwanao. Kakaangalia kale, sio paroko wa mashati, nasema kwa mfano tu. Tazama mwanao. Akamwangalia na yule mwanao alikuwa hapo, tuseme ni wewe sasa. Alafu akaenda akamwangalia yule mama akamwambia, mama, mtazame na alafu akamwambia, mtazame mama yako. Ehe, sasa hapo yakaanza mahusiano ya pekee kabisa. Na hapa watawa, ninashukuru sana kwa kumchagua Mama Bikira Maria. Tunamuita pia mama wa kanisa linalosafiri. Na Mwenyezi Mungu amependa amweke awe wa namna hiyo, mama wa kanisa linalosafiri. Anasafiri na kanisa, anasafiri na Baba Mtakatifu, anasafiri na maaskofu, anasafiri na mapadi, anasafiri na watawa, anasafiri na Wakristo wetu, familia zetu za ndoa, vijana wetu. Ni mama wa kanisa linalosafiri. Unaona hata kwenye sala ile ya Jubilee, sala ile ya sinodi pale daima tunasema Bikira Maria mama wa kanisa linalosafiri utuombee. Sasa nyinyi mmefanya hivi nikifahamu kabisa kwamba mkiwa mnafahamu kwamba nyinyi kila mmoja wenu ametolewa kwa mama huyu. Bwana Yesu anasema mchukue, mtazame mwanao. Huyu mwana pamoja na kwamba ni Yohani, wanasema ni yule Yohani Mwinjili, lakini huyu mwanafunzi anashika nafasi ya kila mbatizwa, Baba Mtakatifu, kila askofu, kila padri, kila mtawa, kila Mkristo mbatizwa, baba wa ndoa, mama wa ndoa, kijana, yeye huyu ni mama wake wa kiroho. Na kwa kweli tunapompa nafasi ya pekee katika safari yetu tunaona maajabu. Na kwa kweli tukiuliza hawa masista wetu hapa watatueleza mambo ya ajabu walioyaona kutokana na maombezi yao kwa huyu mama, kutokana na malezi aliyowapa kirohoroho hivyo, kutokana na jinsi walivyomkimbilia kwenye sala zao, kwenye novena, wakaona maajabu. Na ni vyema kabisa kwamba watawa mmesema tusali misa ya Mama Bikira Maria, kumshukuru, kumwomba, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu, lakini pia kuendelea kumwomba aendelee kuwasindikiza. Wengine hapa watafikia miaka 100, wengine miaka 75. Tunakuja tena hapa miaka 75. Wengine hapa kutoka miaka 25 watakuja 50. Lakini mama huyu tunaomba aendelee kuwa mama mlezi, mama anayekimbiliwa daima katika mahangaiko yenu, katika mateso yenu. Endeleeni kumpa nafasi ya pekee katika safari iliyoko mbele yenu. Tena tunaamini kwamba amechagua misa ya Bikira Maria kwa kufuata mfano wake mwenyewe na jinsi alivyomshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafsi yake kwa makuu aliyomtendea. Tunaona katika utenzi wake mtakatifu Tunaosikia, tunaosoma, na leo tumesoma pia kuanzia ile sura ya kwanza ya Mtakatifu, Injili ya Mtakatifu Luka 46 mpaka 55. Anatangaza furaha: moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ametazama unyonge wa mjakazi wake. Lakini anaendelea, Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Kwa hiyo watawa wapendwa, tunajua kwamba ni kweli kabisa. Mnapoangalia safari yenu ndefu ya miaka 75, ya miaka 60, ya miaka 50, ya miaka 25, mapito yenu, munaona jinsi Mwenyezi Mungu alivyowatendea mambo ambayo ni miujiza. Mengine mulikuwa mnashangaa ni kweli au si kweli, lakini yalikuwa kweli. Mungu, tunapomwelekea Mungu na tunapokuwa waaminifu kwa Mungu, na Mungu anatuchukua, anatujali na anatuwazia na kututendea makuu. Kumbe ni vizuri sana mmechagua misa hii kwa sababu ni mama wa kanisa linalosafiri. Endeleeni kutangaza makuu yake, msiogope kutoa ushahidi pia. Toeni ushahidi. Kuna ushahidi mzuri ambao ni vizuri mutoe kwa wanashirika wenzenu, mutoe kwa masista vijana, lakini pia mutoe kwa watu ambao mnawahudumia juu ya makuu ya Mungu na jinsi ambavyo nyinyi pamoja nao na sisi kama kanisa tunapaswa daima kuingia hapo kwa Mama Bikira Maria. Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Yaani anafikia mwisho, hana namna tena. Kwenye Zaburi ya 111 Mzaburi anasema matendo ya Mungu ni makuu, yafikiriwe sana na wapendezwao nayo. Ni pale kwenye ile Zaburi ya 111 mstari wa kwanza. Matendo ya Mungu ni makuu na yafikiriwe sana na wapendezwao nayo. Mambo ya Mungu ni mazito, ni mazito, lakini pia ya kufurahisha kwa sababu ni ya kiokovu, ni ya kimatumaini, matumaini ya heri. Kumbe ndugu zangu, tunapowapongeza hawa masista, tunaposhukuru pamoja nao, na sisi pia wote wote kabisa walioko hapa na ambao hawako hapa pia tuwashirikishe. Ni vizuri tukampa mama wa Mungu, huyu Mama Bikira Maria, nafasi katika maisha yetu kama mtu binafsi, kama familia. Yuko nyumbani kwenye familia, zamani tulikuwa tunasali sana sala ya Rozari. Yaani saa 2 usiku chakula kiko huko jikoni huko, tuko magotini wote tunasali Rozari na nyimbo za Mama Bikira Maria. Siku hizi imepotea. Yaani hata ukimuuliza mtoto wa kipaimara, sali sala ya nasadiki, atakutesa hapo wewe. Ataingia kwenye ile nasadiki tunayosali Jumapili, anarudi tena, anasema uongo wake hapo, anatoka. Yaani kwani sasa ajifunzie wapi? Maana kama tungekuwa tunasali bado sala ya Rozari Takatifu kwa nyumbani, si tunaanza sala ya Rozari Takatifu daima na kanuni ya imani. Angepata tu kanuni ya imani kama sisi tulivyoipata mpaka sasa tukiwa wadogo kabisa. Sasa ni vizuri nafasi ya Mama Bikira Maria katika nafsi ya kila mtu, katika familia zetu, katika jumuiya, katika parukia, katika jimbo, katika kanisa la Mungu, nafasi ya Mama Bikira Maria irudi mahali pake. Hatuwezi bila mama huyu, hatuwezi. Na Yesu kwa nini ampe dakika chache tu kabla hajakata roho? Akaja anasema kwamba huyu ni mwanao, yaani wewe ni huyu ni mwanao. Kila mbatizwa atakuwa ni mtoto wako, na wewe huyu ni mama yako. Sasa inakuwaje tunafikia mahali tunaona kwamba yani hana nafasi, tunakuwa tu kama watu wengine wanaosema yani Mama Bikira Maria hayupo wala ni mambo ya Wakatoliki tu. Ni lazima turudi katika machimbuko yetu, tutoe nafasi. Hawa hata mimi jana nilikuwa nimeshaandaa misa ya shukrani. Nikamwomba katibu ampigie kaplano simu amuulize ni misa gani. Akasema ni misa ya Bikira Maria. Nikaacha kila kitu, tukaanza Bikira Maria. Maana ni kwa haki kabisa. Wanafahamu ni kwa nini na shirika linafahamu ni kwa nini. Sasa tunapowapongeza Tunapowapongeza watawa wetu, tunarudi tena pale mwanzoni kuambia kwa kweli sisi tunaungana tu na Mtakatifu Paulo tunaposhangaa jinsi Mwenyezi Mungu amewatunza na kuwapa kila neema mliohitaji, hamkupungukiwa na chochote. Lakini tunapowashangaa nyinyi ni watu wa namna gani kwamba jubilei yenu inaangukia kwenye jubilei kuu ya kanisa na sisi hatupo, yaani ya kwetu haijaja. Sasa kwa nini? Haya, upendeleo wa ajabu hapo ni wa kimungu. Sijui kama mmeshaingia hapo. Yaani kanisa lote mpaka Baba Mtakatifu anaadhimisha jubilei kuu, na nyinyi hapo hapo mnaingia ya kwenu na jubilei kuu. Hongereni sana. Sasa lakini pia tunapowapongeza jinsi mlivyokuwa baraka na kwa kuomba muendelee kuwa baraka na matumaini mapya, tunarudi hapo pia kuwaomba endeleeni kutembea na Mama Bikira Maria katika safari iliyoko mbele yenu. Na nyinyi sasa ni walezi wa kanisa. Hakuna sababu ya kutafuta vitabu vingi wakati ambapo tuko na hawa watawa wa miaka 75, miaka 60, miaka 50 na miaka 25, hasa wa miaka 50. Hai, hii ni maktaba ya kanisa. Tenda hapo tu upate mambo. Tunaomba muwe walezi, mtusaidie walezi, muwe walezi wa kanisa. Mnaona tulipokuwa kwenye mapadi mko hapa, tulipokuwa tunaunda sasa ile kamati ya kushughulikia ile mada ya ndoa, au tunaita mada ya ndoa, au tunaita ile nini, kuna jinsi ulivyopanga haya makundi ya kujifunza sinodi, kuna mada ya ndoa. Na tukasema pamoja na kwamba tumeshamchagua baba mmoja wa ndoa ambaye yuko kwenye ndoa kabisa na yuko nasi kwenye sinodi, na mama wa ndoa wamekuja kutoka kila vikarieti, tukasema tunahitaji watawa wa kiume na wa kike waingie katika hii kamati, maana ni walezi wazuri sana wa familia, ni walezi wazuri sana wa maisha ya ndoa. Wanapokwenda huko nyumbani, hata kwenye kaka zao, huwa wengi sana wamebadilisha kule nyumbani. Kwa hiyo watawa tunawaomba na nyinyi muendelee kwa walezi na muunganike na maaskofu, muunganike na mapadi wenu katika ulimwengu huu mgumu tunaoishi. Tuwe wainjilishaji kweli, tuwe watu wa katekesi kweli, tuwe watu wa kufundisha dini kweli. Tuko kwenye kipindi kibaya. Hili kanisa la Mungu lenye zawadi nzuri kama hizi sitajapotea. Tufunge buti. Tufunge buti watawa. Tufunge buti. Tufundishe katekesi. Tufundishe katekesi, tufundishe injili, tufundishe mafundisho ya dini, tufundishe malezi, malezi ya nidhamu, malezi ya maadili, malezi ya ndoa takatifu. Mbona mapadi wamenichagulia, wanasema huyu sister yuko vizuri sana. Huyu sister wa shirika hili na huyu sister wa shirika na huyu wa shirika wako vizuri sana. Kumbe mnaweza. Kama mnaweza, kwa nini msifunge buti pamoja na maaskofu na mapadi na waseminaristi na waseminaristi hapo kama wapo pamoja na mashemasi? Haya, ujumbe umefika. Tumsifu Yesu Kristo.